Viongozi wa kanisa kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati wamekutana na kushiriki semina za uinjilisti zilizoandaliwa na uongozi wa kanda hiyo kwa juma moja, zikiwa na lengo la kuboresha na kuongeza nguvu katika kazi ya utume. Tunaungana na Job Wakoko kutoka ECD Media kwa taarifa zaidi.
Na niseme hivi kwa heshima kubwa, pengine hata Mungu mwenyewe hakutarajia ya kwamba watu watafika viwango hivi. Mambo ya ndoa katikati ya wanaume na wanaume, wanawake na wanawake, hakuna mtu alifikiria yatakuja kutokea katika ulimwengu wa sasa. Lakini hata kuharibu zaidi ni kwamba tunaona uongozi wa ulimwengu, hata uongozi wa dini, wale wanaosoma Biblia ambayo iko wazi katika misingi ya maisha ya watu, nao pia wanaunga mkono mambo kama hayo. Sasa unashindwa ni nini kimeenda vibaya katika akili zetu. Lakini mimi kama msomi wa neno la Mungu, Biblia, ninaona ni wazi hii ilishatabiriwa. Ni maneno yametabiriwa katika neno la Mungu. Na neno la Mungu ni wazi linasema, mtakapoyaona haya basi mjue wakati umefika. Sasa tukiwa na taarifa hiyo, ndio tukaona kazi ya kuonya watu na kuwatolea ilani za mwisho haitafanyika na uwezo wa mtu mmoja. Ndio tumekusanya maunion yetu yote katika division yetu kuu ya kanda ya Afrika ya Mashariki na Kati. Tukaita na maconference yetu na mafield yake. Tukaita na uongozi pia wa vyuo vyetu vikuu, kwa sababu hawa nao ni wasomi, na ni wasomi tu, sio wa mambo ya dunia hii, lakini ni wasomi wa neno la Mungu, na wanafanya utafiti. Ni lazima wamefanya utafiti wa unabii pia, nao waje tuungane pamoja na tutoke. Na tumepanga ya kwamba kufikia mwaka wa 2025 tuwe tumeongeza idadi ya washiriki wetu katika division hii kufikia milioni 10.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kuturuhusu kuwa katika semina hii ambayo kwa kweli ni ya uinjilisti, ikilenga kuwawezesha viongozi na wachungaji na washiriki waliohudhuria namna ya kwenda kuwawezesha washiriki wenzetu, maana hata si viongozi ni washiriki, ili waweze kujihusisha sana katika mambo ya uinjilisti, ikilengwa kwamba kusudio la kanisa ni kila mshiriki ajishirikishe kikamilifu. Itakumbukwa kwamba Mama White aliwahi kusema kazi ya Mungu haitaisha mpaka hapo ambako viongozi wachungaji wataunganisha nguvu zao pamoja na za washiriki, ndipo kazi hii itakapokwisha. Na kwa hivyo kwenye semina hii basi tumekumbushwa na kuhamasishwa na kuhimizwa kwamba twendeni ama twende tukawatie moyo tena washiriki wetu, wasiwe watazamaji, spectators wanaitwa, lakini wawe wale ambao watatengeneza wanafunzi watakaowafanya watu wengine kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hivyo basi, baada ya semina hii ambayo tunaihesabu kwamba ni moja ya semina iliyofanikiwa sana, sisi kama viongozi wa union tutashusha haya tuliyojifunza yaende mpaka kwenye ngazi za ma-conference na field, na wao pia tutawategemea wayashushe hadi kwa washiriki katika makanisa yetu maharia, ili wao wenyewe viongozi wa ma-conference na field wakiwa kielelezo, kama ambavyo na sisi wenyewe tutaanza kuwa kielelezo, lakini baada ya hivyo wawafundishe washiriki, wawawezeshe na wawatie moyo kwenda katika kazi ya uinjilisti ama kujishirikisha katika kupeleka utume ama uinjilisti kama Yesu anavyowategemea. Kwa hivyo tunaondoka hapa tukiwa tumekusudia Kwenda kuendesha semina kama ambavyo imeendeshwa hapa katika ngazi zote, tukianzia katika ngazi za union yetu wenyewe, katika majimbo madogo yani conference na fields, na baadaye wao nao tutawategemea washuke hadi ngazi za chini za kanisa mahalia. Lakini haitaishia hapo. Wao wenyewe kama ambavyo nimetaja, kama ambavyo na sisi tutafanya, watatakiwa pia wawe kielelezo.
Kuna mambo mengi tumejifunza hapa. Tunapewa maelekezo namna ya sisi kama viongozi wachungaji tutakavyokwenda kushikamana na washiriki katika makanisa yetu, namna ya kufanya kazi kama timu na kuirahisisha kazi ya utume kuliko ilivyokuwa zamani. Tunajifunza namna ya kwenda kupunguza gap, kwa maana ya nafasi iliyopo kati ya viongozi na washiriki, na kwenda kuungana kama timu moja kuimaliza kazi ya Injili. Mbinu ni nyingi tulizozipata hapa, na ikiwa tutazifanyia kazi kwa maelekezo haya, ninaamini kutakuwa na mapinduzi makubwa ya kazi ya utume na jina la Bwana litatukuzwa.